Kwa nini tumechagua eneo la matumizi salama ya mtandao, cyber safety and security awareness? Sisi kama PESACO ni eneo ambalo tuliona ni eneo sensitive hasa katika ulimwengu wa sasa ambao tukitazama takwimu ambazo zinatolewa na TCRA zinaonyesha kwamba watumiaji wa mtandao wamekuwa kwa kasi, lakini ukitazama pia takwimu ambazo ziko katika jeshi la polisi zinaonyesha makosa ya kimtandao ni miongoni mwa makosa ambayo mwaka hadi mwaka yanaongezeka kutendeka. Accessibility ya vifaa vya kielektroniki kwa sasa ni kubwa kiasi kwamba hata watoto inawafikia. Tukiangalia miongoni, kuna ripoti moja imetolewa na Wizara ya Afya, ni kama kakitabu fulani kanakotoa elimu kuhusu mambo ya mitandao, kinaonyesha asilimia zaidi ya 67 ya watoto Tanzania wana access na matumizi ya simu, na hapa matumizi ya simu yanahusisha pia mtandao. Sasa kumekuwa na makosa mengi ambayo yanatendeka katika nyanja hii, watoto wanakuwa bullied, lakini vile vile na wao wanabully watu wengine. Yapo makosa mengi ambayo yanafanyika katika mtandao. Kwa kama PESACO tuliona kwamba miongoni mwa sababu kubwa ya makosa haya kutokea ni kukosa ukosekanaji wa elimu stahiki kuhusu matumizi salama ya mtandao. Tuna watu wengi ambao hawajui sheria inasemaje kuhusu matumizi ya mtandao, na hata ukiangalia Tanzania haijakomaa zaidi kisheria au tuseme kwa katika ulimwengu wa sheria kuregulate, kusimamia haya mambo ya mtandao, lakini recently kutokea 2015 tunaipongeza serikali ambayo imehusika katika kutunga sheria mbalimbali ambazo zina regulate au zinasaidia kusimamia matumizi haya ya mtandao ikiwemo the Cyber Crime Act ya mwaka 2015, sheria ya makosa ya kimtandao, lakini vile vile tuna regulations mbalimbali ambazo ziko chini ya TCRA zinazozungumzia mambo ya kama content, kwamba watumiaji wa mtandao na wale wanaotoa watu wa huduma wa kimtandao, wanaotoa maudhui mtandaoni wanatakiwa watoe content za namna gani, wanatakiwa watumie njia gani kuhakikisha wanachuja taarifa ambazo zinawafikia watu gani, watumiaji wa taarifa wanatakiwa wazitumieje. Kwa hiyo tuna mambo mbalimbali ambayo yanahitaji elimu kwa wananchi. Watu wanapaswa kujuzwa kuhusu mitandao, wanapaswa kuitumia mitandao katika hali gani, katika namna gani, na ni mambo gani au ni mazingira gani ambayo wakiona haya ya mitandao inakuwa misused, inatumika vibaya, wanaweza wakaripoti, waripoti wapi, jeshi la polisi lina mamlaka gani, TCRA ina mamlaka gani. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yanahitaji elimu, ndio maana PESACO tukaamua kufanya intervention kwamba hili ni eneo la muhimu ambalo tunaweza tukawafikia watu mbalimbali. Tembelea pesaco.org ili kuweza kujua zaidi kuhusu PESACO, lakini vile vile utapata makala mbalimbali kuhusu elimu ya mtandao, elimu ya usalama barabarani.